Wizara ya Fedha na Mipango imeonya kuwachukulia hatua za kisheria baadhi ya wananchi watakaothibitika kujihusisha na ukwepaji kodi. Ni makao makuu ya ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mwanza, ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Servacius Likwelile anakutana na wadau wa sekta ya biashara. Katika kikao hicho, katibu huyo akatumia fursa ya mkutano huo kuwaonya wafanyabiashara kutojihusisha na vitendo hivyo na kwamba serikali haitakuwa tayari kuwavumilia baadhi ya watu watakaothibitika kukwamisha harakati za ukusanyaji wa kodi ya serikali.
Nimefikia Mwanza Hotel na nahitaji kwa makusudi, nikihitaja sehemu ujue naipenda, nataka ajirekebishe. Nimehangaika sana kupata risiti. Leo asubuhi nimehangaika kidogo, wakanipa risiti hapa. Sasa najiuliza, what's happening? Sisi wa Tanzania tunataka kuendelea, lakini hatutaki kufadhili maendeleo.
Amesema tangu Rais Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, serikali imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 1.5, kiasi ambacho kimevuka lengo la kiasi cha fedha kilichokuwa kimewekwa hapo awali.
Mwezi Disemba, for the first time in the history of our country, tumeweza kukusanya trilioni 1.592 ya mapato, wakati kwa miaka yote ya nyuma, na nikikumbuka kwa mwaka uliopita average ilikuwa bilioni 850.